Karibu sana katika sehemu ya tatu ya msimu wa tatu wa simulizi nzuri Maajabu ya Mapenzi. Katika sehemu ya pili mwishoni kabisa tulicheki jinsi Mage alivyoingia kule chooni kule nyumbani kwa mzee Mapesa na kuweza kumkuta Viki, ambapo alimvuta kwa nguvu na kumgeuzia upande wake wakatazamana, na ndipo Mage alipoita mrembo huku akiachia tabasamu hafifu, wenyewe wanaita tabasamu la kinafiki. Viki alibaki akimtazama tu. Je, maongezi gani yaliendelea mahala pale? Tutaacha kidogo na tutaangalia mbele kabisa, lakini katika sehemu ya tatu hii tunaanzia upande ule ambako alikuwepo Bwana Joel akiingia ndani ya chumba chake na nje ya mti akiwa amelala mzee Mkwaju Mkavu. Nini kilitokea? Ungana nami basi katika sehemu ya tatu nikujuze mengi. Mtunzi wa simulizi ni Hans Maslin na simulizi unaipata yote kabisa sasa hivi ndani ya SMix App. Cha kufanya kama huna SMix App, ingia Play Store, search SMix App kwa kuunganisha maneno yote matatu na kuwa neno moja. Utaipata application hiyo bomba na utaikuta simulizi na nyingine nyingi zinazopatikana ndani ya application hiyo. Nyingi zinakuwa ziko bure kabisa, hivyo usisite kuwa na SMix App kuendelea kupata burudani nyingi kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Tuende pamoja katika sehemu ya tatu. Muda si mrefu mzee Mkwaju Mkavu akashangaa kumwona Joel akirejea tena, safari akiwa na begi la nguo mgongoni mwake. Mkwaju Mkavu alibaki amedua. Akaketi vyema akimtazama Joel aliyekuwa akitulisha magongo yake ardhini, akapiga hatua kumsogelea. Joel akafika mahali alipokuwa ameketi Mkwaju Mkavu. Mzee, akaita akiwa amesimama na magongo yake aliyoegemeza kwenye makwapa yake. Naam kijana wangu, mimi naomba baraka zako nirudi nyumbani kijijini. Nyumbani? Unakumbuka mlisema huna ndugu? Ni kweli sina ndugu hapa mjini, lakini ndugu zangu wote wapo nyumbani kabisa kijijini. Kwa hiyo sina budi kwenda, kwa kuwa sioni thamani yangu kuendelea kuishi hapa jijini. Sijakuelewa kijana, huku akijiweka sawa kabla ya kuendelea kuzungumza. Ulitoka hapa ukawa kwamba unaenda kumtafuta mtu unayempenda, na hukukawia umerejea, lakini cha ajabu umerejea mwenyewe, na sasa unataka kuondoka tena. Sio kuondoka tu, bali ni kurejea nyumbani kabisa kijijini. Haya, kulikoni tena? Huku mzee akimtazama kwa umakini usoni mwake, Joeli akazusha pumzi nzito zilizotoka kwa uchungu. Akajikuta pumzi zikimbana kwa uchungu wa kile alichokuwa amejiandaa kukielezea. Ndipo taratibu taratibu akaanza kujikalisha chini, akafanikiwa kuketi. Mzee, akaita kwa kijizuia kulia. Mkwaju Mkavu akamtazama kwa umakini kutaka kufahamu kinachomsibu. Joeli akashtukia akianza kuangua kilio, na wala mzee Mkwaju Mkavu hakutaka kumwingilia kwa kuwa alifahamu madhara ya kukatisha kilio cha mtu fulani. Akabaki akiendelea kumkodolea macho tu. Joeli aliendelea kulia hadi pale alipohakikisha ametosheka, akanyamaza. Mzee, mwanamke niliyomtafuta nimefanikiwa kumwona, ila kwa bahati mbaya. Akaacha kuendelea kuzungumza huku akiangaliza uso wake chini, donge la uchungu likimvaa. Akaendelea, tayari binti na mwanaume mwingine. Mzee Mkwaju Mkavu akazusha pumzi kwa nguvu mara baada ya kusikia habari ile. Hata kwa upande wake ilimuhuzunisha sana. Pole sana, pole sana kijana, alizungumza huku akinyosha mkono wake na kumgusa begani akimpiga piga. Kiimani hizo tunaziita kudra za Mwenyezi Mungu. Yeye ndio mjuzi na mwenye makusudi kwa kila linalomtokea mja wake. Kwa hiyo sikushauri ukate tamaa wala kuhuzunika. Siku zote unapo katika hali hiyo, kumbuka kuwa baada ya dhiki ni faraja. Hakuna atakayelia milele katika ulimwengu, na hata usiku wa mrefu vipi, lakini ipo siku kutakucha tu. Kila jema na maumivu, na kila maumivu yana furaha mbele yake. Kwa hiyo jikaze kiume kijana wangu, na utazame ni kwa namna gani unaweza kujifuta vumbi na kuanza safari mpya ambayo Mola wako amekupangia. Joeli akanyosha uso wake na kumtazama Mkwaju Mkavu baada ya maneno hayo kutoka katika kinywa chake. Aliyesema maneno ni sumu, yanaponya na yanaua, wala hakukosea. Maneno yale yaliingia barabara katika kichwa cha Joeli na kama barafu yakaenda kutia baridi katika moyo wake. Ujasiri wa ajabu kamvaa, ile nafasi ya kuanza upya ikamtawala. Na Mkwaju Mkavu akaendelea kuzungumza akimweka sawa Joeli amsikilize. Alipoona tayari Joeli yupo makini kumsikiliza akaendelea, na mimi sishauri uende kijijini. Kwa hali ulionayo ukienda kijijini na jinsi unavyojua maisha ya kijijini, utakuja uniambie mimi. Sikushauri kabisa, yani kabisa. Bora ukomae hapa hapa, angalau unaweza kupata hata mfadhili wa kusaidia ukapona kabisa miguu yako na kurejea kama zamani na maisha yakaendelea. Joeli akainamisha uso wake chini akitafakari maneno yale ya mzee Mkwaju Mkavu, Ukimya ukatawala na kila mmoja akabaki kimya. Nyumbani kwa Mr. Mapesa. Umenikumbuka lakini tulipokutana? Mage akaachia swala hilo kumwendea Vicky aliyebaki akimtazama. Vicky alibaki kimya asitoe neno lolote wakati akimtazama Mage usoni. Inaonekana umefuzu vyema mafunzo ya Madam Lilian eh? Huku akijenga tabasamu pana usoni mwake. Vicky alibaki kimya tu. Naona maisha umepatia sasa eh? Unaolewa na kijana handsome tajiri mwenye matashiti yake hapa mjini eh? Okay, sasa tupange dili. Nipatie milioni 5 keshi nikulindie siri yako. Kwa wewe ni kahaba uliyepitia shule kabisa, la sivyo ndoa utaisikia kwenye bomba shoga. Huku akimalizia na kicheko kabla ya kuchombeza. Hehe, kahaba kaopoa almasi baharini. Alipiga hatua kuelekea mlango kutokea chumbani humo, akashika mlango na kuuvuta. Ukafunga, kisha huyo akaondoka zake. Vicky alibaki peke yake mle ndani akiwa ameganda akitafakari kitu. Mungu wangu, balaa gani litakalojitokeza? Milioni 5 mie nazipatia wapi? Hata nikizipata ndo nimpatie kweli? Kwa kazi ngumu gani aliyoifanya? Hapana, ni lazima nimwambie ukweli Joseph kabla hajanilipa huyu malaya. Akamalizia na kulifunga bomba lilokuwa likiendelea kutoa maji. Akazipiga hatua kuelekea mlangoni na kufungua. Baada ya kufikia huyo, akazipiga hatua kuelekea kwenye chumba cha chakula alipokuwa ametoka awali. Mage ni binti ambaye alishawahi kusoma katika shule ile ya ukahaba aliyowahi kusoma Vicky baada ya kupelekwa na Mabonge. Tofauti ni kwamba Mage yeye hakupelekwa na Mabonge katika shule hiyo, bali alipelekwa na mwanamama mwingine ambaye naye alikuwa akifanya kazi kama anayoifanya Mabonge. Mage kama ilivyo kwa upande wa Vicky aliamua kuachana na mamake huyo mara baada ya kuona hakuna maslahi yoyote anayopata zaidi ya kuchosha mwili wake. Tofauti yao ni kuwa Mage aliamua kurudi mtaani na kuanzisha danguro la kuuza wadada na kutoa elimu ya ngono kwa wasichana akishirikiana vyema na Joyce, kahaba asiyepitia shule. Kwa mara kadhaa Mage na Vicky kipindi wakisoma katika shule darasa la ngono walikuwa wakionana sana shuleni hapo na hata muda mwingine kuanzisha ugomvi wakutanapo na kundi la Vicky pamoja na kundi la Mage. Yalikuwa ni makundi mawili ambayo kila mmoja alijiona ni bora kuliko mwenzie, na makundi yote hayo yalikuwa yakifundishwa na walimu wawili tofauti. Kwa hiyo tayari Mage alikuwa akimfahamu Vicky kuwa ni kahaba. Hata taarifa za Vicky kutembea na Mr. Mapesa pia alikuwa nazo. Kilichomsaidia Vicky asipewe kitisho cha kutembea na baba huyo ambacho ni kikubwa kuliko hicho alichopewa, kwa sababu Mage hakuwa akimfahamu kama Mr. Mapesa ni baba katika familia hiyo anayohitaji kuolewa Vicky. Laiti kama angelijua, sijui hapa ingekuwaje. Vicky akafanikiwa kurejea pale mezani alipomkuta Joseph akiwa anachezea simu. Mage pia alikuwepo mezani hapo akiendelea kula, wakati mama Joseph na Joyce wakiwa sebleni wakiendeleza stori zao za siri. Vipi mpenzi, mbona umechelewa sana? Vicky alipokea swali hilo kutoka kwa Joseph. Hapana, tumbo tulikuwa linanisumbua. Okay, pole, nitakuwa ni mchafuko tu hapa na pale. Ya, ni kweli. Huku akimtazama Mage aliyekuwa akimtazama kwa jicho la kuibia. Sasa hivi vipi? Bado linaendelea? Ah, kidogo afueni limeacha. Okay, pole mpenzi wangu. Huku akimsindikiza na busu shavuni, ukimya ukatawala. Upande wa sebleni wa nyumba hiyo pia maongezi baina ya Mama Joseph na Joyce yalikuwa yakiendelea. Shoga, mwenzio bwana yule unipatia kipindi kile si simuoni wala simpati simuni. Ndio chanzo cha kuita leo. Mama Joseph alizungumza kwa sauti ya chini chini. Nani? Michael. Na yule noma anapenda sana kulewa. Usikute ametokea jamaa mwingine akawa amepanda down ndo kafungiwa huko na akaamua vunje kabisa laini. Kweli? Kwani anachelewa basi? Usiniambie hivyo shoga yangu. Unajua nampenda sana na natamani hata wewe mume wangu, yani kadogo katundu kale. Mimi nikuletea vitu ni vitu vya ukweli. Sinaga kazi mbovu. Yaani mpaka mwanaume nakuletea na namsifia, ujue kwamba huyo ni balaa, moto wake sio wa nchi. Sasa tunafanyaje shoga yangu? Kama vipi sema nikuunganisha na goma lingine? Maana we shida yako si ni kukunwa tu au na mambo mengine? Shida yangu ndio hiyo. Lakini mwenyewe nimemzoea Michael. Kweli mwingine atakuwa fundi kumshinda Michael? Mimi sina kazi mbovu. Na huyo utasema mbona sikuambia mapema. Basi fanya hivyo, maana na ugumu kweli yani. Kwani shemeji si yupo? Ah, achana naye huyo. Huyo nafasi yake imebaki ni ulezi tu. Hiyo kazi awachie vijana wenye kujua namna ya kucheza na mwili wa mwanamke na mwili ukachezeka. Wacha we tena. Sasa ndio hivyo. Fanya basi mpango wa hiyo pesa ya maji ya kunywa. Si unajua kazi yenyewe sio ya kitoto hiyo. Najua hilo la sikutia hofu. Wote wakajikuta wakifurahi.
Saa 2 za usiku, Mr. Mapesa alikuwa amesimama nje ya geti la kuingilia ndani ya nyumba aliyompangia Vicky. Aliegemea ukuta huku akiwa amefura kwa hasira kwelikweli. Hasira hizo zilitokana na kutorejea kwa mpenzi wake mpaka muda huo. Hakujua alikuwa wapi, maana hata kama bonge alipoenda kumtazama hakufanikiwa kumkuta kama alivyoaga kuwa anakwenda huko. Basi alijawa na hasira huku hisia za kuwa kuna mtu analibega tunda lake alilozalisha vizuri kwa maji yenye dawa zikiutafuna moyo wake. Aliendelea kusimama hapo hadi alipohisi kuchoka akaamua ingie ndani. Kuingia kwake ndani ilikuwa ni kama ahueni kwa Vicky pamoja na mpenzi wake Joseph. Unaweza sema ilipangwa vile, au sijui ndio tuseme kwamba za mwezi ni 40 na kwao bado hazikutimia. Gari iliyokuwa ikiendeshwa na Joseph ikasimama kwenye geti la mlango wa kuingilia ndani muda mchache mara baada ya Mr. Mapesa kuingia ndani. Sasa mpenzi, Joseph alizungumza akivuta handbrake baada ya kuweka gear free sambamba na kumtazama Vicky. Niambie mwangu mtarajiwa. Vicky alizungumza kwa kujishaua huku akipitisha mikono yake na kutoa mabegani mwa Joseph. Wakatazamana nyuso zao. Naomba nikuache hapa. Sitaonana kesho. Naona kesho niache baby. Si unajua kwamba nilikwambia Jumatatu ni pepa. Sasa kesho acha nijiandae. Oh, nilisahau kabisa. Okay, nikutakie kila la heri. Naamini kabisa utafanya vizuri kama unafanyavyo mimi. Wote wakaachia matabasamu kabla ya Vicky kusema amin. Wakadondosheana kesi moja matata iliyowadumisha kwa muda wa takriban dakika moja nzima, wakabadilishana mate vinywani mwao kabla ya kuachiana. Vicky akashika mlango wa upande wake na kabla hajafungua loki ya mlango huo ili mlango ufunguke, akaacha na kumgeukia Joseph. Kidogo uso ukambadilika, ile tabasamu la awali likampotea na kuvaa sura fulani hivi iliyoonyesha userious. Baby, akaita kabla ya kuendelea kuzungumza. Kuna kitu naomba nikimaliza hapa nikwambie. Kitu gani hicho? Usijali, nitakwambia tu. Kina heri ndani yake? Ndiyo baby. Okay, mtihani unamaliza lini? Ijumaa. Sawa, hamna shida. Vicky akaushika mlango na kufyatua loki ya mlango huo, mlango ukafunguka na kutelemka. Akampungia mkono na kumwaga Joseph kabla hajazipiga hatua kuelekea geti la kuingilia ndani, na Joseph akaliondoa gari. Mule ndani Mr. Mapesa akiwa amesimama dirishani chumbani alikuwa akiwasiliana na mtu kupitia simu yake. Hakikisheni mnamfahamu mtu anayejaribu kucheza na mali zangu, na nadhani ndani ya wiki haraka sana awe ameshatangulizwa kuzimu. Maneno hayo yalipenya katika masikio ya Vicky na kunasa barabara kabla ya kuingia ndani humo, alipofungua mlango na kumkuta mzee Mapesa akikata simu kwa hasira baada ya kuondoa sikioni mwake. Wakajikuta wakikutanisha na macho yao. Umetokea wapi? Ndio swali la kwanza kutoa masikioni mwa Vicky likitokea kwa Mr. Mapesa mara baada ya kugonganisha macho yao. Vicky alibaki kimya kumtazama Mapesa pasipo kumjibu lolote. Kauli ile aliyoisikia awali kutokea kwa mwanaume wake huyu ilimuondosha katika hali nzuri na kujikuta akimwazia mabaya Joseph wake. Si nimekuuliza wewe umetokea wapi? Kwa Joseph. Vicky alijikuta akilopoka bila hata kujua alikuwa anazungumza nini. Kimwili pekee ndiye alikuwepo mahala hapo, lakini kifikra na kimawazo alikuwa mbali sana akimwazia Joseph wake, mwanaume ampendaye kuliko yeyote duniani. Joseph, umemjuaje? Mr. Mapesa akamrudishia swali hilo akimtazama kwa mshangao. Mara ya kwanza nilikutana naye shuleni. Kwa hiyo alikupeleka wapi? Nyumbani kwao. Vicky sasa alikuwa akijibu kwa kijambiza moyoni mwake kwamba kama liwalo na liwe, lakini ukweli ni lazima auseme, ikiwezekana Mr. Mapesa afahamu. Mr. Mapesa akabaki amedua akishangaa jambo hilo la Vicky kupelekwa na Joseph nyumbani kwao. Ni kwa nini? Kipi kilichojili mpaka wawili hao kuchukuzana hadi nyumbani huko? Lakini kipindi anawaza hapo ndipo fikra ya kuwa huenda sio Joseph kijana wake zikamtawala. Akajikuta akimdondoshea swali Vicky huku mapigo ya moyo wake yakimwenda mbio. Joseph huyu unayesoma naye? Ndiyo. Vicky akajibu kwa akiwa ameakaza macho yake kumtazama Mr. Mapesa. Kamwe hakujua lengo la maswali hayo yote kutoka kwa Mr. Mapesa. Kidogo Mr. Mapesa akapata afueni moyoni mwake baada ya jibu hilo. Ni wazi aligundua kuwa hakuwa Joseph wake, maana Joseph wake hakuwa akisoma. Na right kama Joseph huyo aelezwaye na Vicky angekuwa ni Joseph wake, uwezekano mkubwa wa kutambua kuwa mwanamke aliyeenda kutambulishwa na Joseph nyumbani kwake kuwa ni Vicky ingekuwa katika kichwa cha Mr. Mapesa. Jibu hilo likamtoa katika hofu na kuamini hakuwa Joseph wake. Katu hakujua kuwa Joseph huyo alikuwa ni Joseph wake, na kwa wakati huo walikuwa wakishare penzi moja na kijana wake huyo. Akapotezea mada hiyo akiamini kuwa huyo Joseph hakuwa na uwezo wa kummiliki mwanamke anayemiliki yeye.
Jeuli hiyo ilijenga kichwani mwake mara baada ya kusikia Joseph ni mwanafunzi mwenzie na Viki. Usirudie tena hiyo tabia. Na kama unaaga unakwenda sehemu fulani basi hakikisha unaenda sehemu uliyohitaji, sawa? Haya, huko kwa Joseph ulienda kufanya nini? Ni kama Viki akili ilikuwa imerejea, akajikuta akishangaa kwa nini alimtaja Joseph wake. Uongo wa haraka haraka ukazalika kichwani mwake na wakati huo huo na kujikuta akizungumza kuipoza hasira ya Mr. Mapesa. Baby, si unajua Jumatatu ni pepa. Sasa nilienda kwa Joseph ili kusolve baadhi ya maswali. Mr. Mapesa akajikalisha kwenye kitanda mara baada ya jibu hilo, akachukua kitambaa na kufuta jasho lilokuwa likimiminika kwa hasira za ghafla baada ya wivu kumpanda. Viki naye akaonekana kuto kujielewa, akajiketisha kitandani pale akielekeza mgongo wake alipokuwa ameketi Mr. Mapesa. Ukimya ukatawala, kila mmoja akiwaza lake kabla ya Mr. Mapesa kudondosha mwili wake kitandani hapo. Nadhani kutokea sehemu ya kwanza na ya pili msimu wa tatu hadi msikia mkali katika simulizi, unaweza kubashiri nani? Basi andika kwenye comment hapo chini au hapo juu kama unasikiliza kupitia SMix App. Bashiri ni mkali nani hatujamsikia ndani ya story. Na sasa namleta kwako kijana. Malizia kwenye comment. Jimmy. Saa 2:30 za usiku, Jimmy akiwa anatoka ofisini alipozani kuwa hakuna mwingine yeyote aliyebakia zaidi yake na mlinzi wa ofisi hizo pamoja na jengo hilo alimokuwa akimalizia kazi aliyotakiwa awasilishe siku inayofuata, mara alishtuliwa na sauti ikimuita Jimmy. Alipogeuka alikutana na Jamila akimalizia kuufunga mlango wa ofisi ya bosi wao. Kumbe bado ulikuwa kwa ofisi? Huku akimtazama Jamila aliyekuwa anazipiga hatua zake pana kumsogelea. Kulikuwa na kazi ameniachia bosi nimalizie. Japo sijafanikiwa kuimaliza ni search. Huku akiwa tayari ameshamfikia na kusimama mbele yake akimtazama usoni kwa uso uliojaa tabasamu. Pole. Asante. Na wewe wapi tena, maana bado mgeni lakini waonekana na kazi nyingi sana, vipi? Ah, unafikiri hata kazi nyingi basi ni vile tu mgeni. Lakini usijali, kila kitu kimeenda sawa. Oh, vizuri. Sasa si tunaondoka? Yeah. Wakaanza kuzipiga hatua kuelekea mlango wa kutokea nje ya ofisi hizo ambazo walikutana na corridor ndefu iliyobeba ofisi zingine, huku upande mwingine ikibeba mlango wa kuelekea nje kabisa ya ofisi hizo. Kabla hatujaendelea mbele kidogo, kwanza nikupe ramani ya jengo hili ililobeba ofisi ya kampuni ya Mzee Tarek. Jengo lilikuwa limezungukwa na ukuta mrefu uliopambwa kwa mapambo mbalimbali yenye kupendeza. Ndani ya ukuta huu kulikuwa na ardhi iliyokuwa imenakishiwa kwa vitofali vidogo vidogo vyenye kutengeneza sakafu yenye kupendeza. Vile vile kulikuwa na sehemu za kuegesha magari pamoja na chumba kidogo cha mitambo pamoja na chumba cha mlinzi. Ukiachana na hiyo, ndipo utakutana na jengo lililokuwa kubwa lililobeba ofisi takribani 7. Ofisi ya Jamila ndo iliyokuwa ikiunganisha na ofisi ya Jimmy pamoja na ofisi ya Mushrif. Yaani huwezi kuingia katika moja ya ofisi ya wawili hao kabla ya kupitia katika ofisi ya Jamila. Upande wa kulia kulikuwa na kiti pamoja na meza ya Jamila ndani ya ofisi hiyo. Hatua chache kulikuwa na mlango wa kuzama katika ofisi ya Mushrif, huku upande wa kulia tena ya ukuta mwingine kulikuwa na mlango wa kuzamia ndani ya ofisi ya Jimmy. Huku mlango wa kutokea ama kuingilia ndani ya ofisi zote tatu ukiwa mkabara na meza ya Jamila. Vile vile ndani ya ofisi ya Jimmy kulikuwa na mlango mwingine wa kuingilia ndani ya ofisi ya Mushrif pasipo kutoka katika ofisi ya Jamila. Pia vile vile ndani ya ofisi ya Jimmy kulikuwa na mlango mwingine wa kuingilia ndani ya ofisi ya Mushrif pasipo kutokea katika ofisi ya Jamila. Huo ndio ulikuwa muundo wa ofisi hizo tatu muhimu, huku zingine nne zikiwa tofauti tofauti, kila moja ikiwa imejitegemea mlango wake. Basi wakafanikiwa kufika nje kwa kuendeleza hatua zao ndogo ndogo kuelekea parking ya gari ambayo Jamila alikuwa ameegesha usafiri wake binafsi. Walimpita mlinzi na kumwaga kabla ya kufikia gari hiyo. Jimmy, naomba kwa leo uwe dereva wangu, Jamila alizungumza akiachia tabasamu kwa kumchezesha funguo Jimmy usoni. Lakini si unafahamu kuwa mimi na wewe tunaishi maeneo tofauti? Haina shida, anza kwako kwanza, afu baadaye ndo tuelekee kwangu. Serious? Yeah, serious. Jimmy akazipokea funguo zile kabla ya kuendea mlango wa upande wa kulia wa gari hiyo na kuufungua. Akazama ndani ikifuatiwa na Jamila aliyeingia ndani humo kupitia mlango wa upande mwingine. Akawasha gari na kuingiza gia, akatoa gari hiyo nje ya geti la jengo hilo tayari kwa kuondoka. Safari ikaanza. Hayo ndio maajabu ya mapenzi bwana, kwa sababu wakati huo upande wa Salia hakuwa mwenye furaha kabisa. Japo wazazi wake walifurahi kumwona akiwa amerejea tena katika maisha yao kama mwanamke aliyejielewa tofauti na alivyoondoka, Lakini bado hakuwa na amani ya nafsi. Nafsi yake bado ilikuwa ikimhitaji Jimmy pasipo kutaka kujua huko alipo alikuwa na nani, anafanya nini. Bado mawazo yake yote yalikuwa kwa Jimmy. Aliketi kitandani huku amekumbatia mito huku akiyatafakari maneno ya Mushrifu kuwa ndiye mwanaume aliyeitiwa na wazazi wake kwa ajili ya kufunga naye ndoa. Bado kabisa akilini kwake iligoma. Akili yake iligoma kabisa kumuingiza Mushrifu kama mwanaume wa maisha yake. Akabaki mwenye mawazo lukuki asijue nini hatima yake katika swala zima la mapenzi. Bado kichwani aliwaza kama Jimmy wake tayari ana mwanamke mwingine aliyeanzisha naye uhusiano itakuwaje? Bado ataendelea kumkumbuka yeye? Hakupata majibu. Aliendelea kuweweseka na penzi la Jimmy ndani ya moyo wake. Upande mwingine, ndani ya muda huo huo, Mushrif alionekana akiwa ameketi juu ya kitanda chake akiwa na bukta ya kulalia, huku mkononi mwake akiwa ameshikilia glasi iliyo na kileo ndani yake. Kichwani alijawa na mawazo rukuki. Hakutegemea maneno yale aliyokuwa ameambiwa na Saliha, na kila mara yalikuwa yakijirudia maneno yale ndani ya kichwa chake. Kama ilivyo siku zote katika hii dunia, tunaishi mara moja, kupenda mara moja na kufa pia. Basi mtu huyo mmoja aliyekuja kukamilisha maana ya usemi huo wa kuwa kwamba tunapenda mara moja akaja katika maisha yangu. Japo hapo katikati kumetokea misukosuko ya hapa na pale kiasi cha kupoteana, lakini moyo wangu unakiri kuendelea kumpenda huyo tu. Akashusha pumzi yake kwa nguvu mara baada ya maneno aliyoyakumbuka kugonga katika kichwa chake. Akaishusha ile glasi ya kinywaji juu ya meza ndogo ya kioo iliyokuwa ndani ya chumba hicho. Akaamua kujilaza kitandani. Alijilaza chari na akiangaza uso wake juu. Ngoja tuone, muda tutakaoamua. Naamini hakuna kizuri kilichopatikana kwa wepesi wepesi. Alijisemea maneno hayo huku mikono yake akikunjia kifuani mwake akitazama juu. Nyumbani kwa David. Mazoea akiwa ameanza kupata usingizi bila ya kula chakula cha usiku maskini, alijikuta akikurupuka usingizini baada ya kusikia kitu chenye manyoya manyoya kikigusa mgongoni mwake. Akaangaza macho kwenye kitu kile kilichomgusa na ndipo alipogundua ulikuwa ni mkono uliokuwa umevaliwa gloves. Akanyanyua upesi na kuketi kitako kwa mapigo ya moyo wake yakimwenda mbio kutazama kule aliposimama mmiliki wa mkono huo. Maajabu gani tena yanataka kutokea mara hapa? Yanamaanisha nini kinataka kufanyika mara hapa? Basi sawa. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 4. Nataka kuona movie itakayochezwa kati ya Mushrifu, Sariha na Jimmy, ambapo Mushrifu na Jimmy wanafanya kazi katika sehemu moja. Je, Sariha akiendeleza ukaribu na Mushrifu, itatokea siku moja akaenda ofisini pale? Na je, akiwa ameanza mahusiano na Mushrifu na akaonana na Jimmy itakuwaje? Hapo ndipo napasubiri kinoma noma. Tukutane katika sehemu ya 4 kujua nini kiliendelea. Jua kabisa kwamba ukiingia ndani ya SMix app sasa hivi utaweza kuipata simulizi mpaka mwisho kabisa, ikiwa wewe unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Tukutane katika sehemu ya 4. Karibu sana katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri, Maajabu ya Mapenzi, na huu ukiwa ni msimu wa 3. Katika sehemu ya 3 tuliishia pale ambapo ni nyumbani kwa David, ambako Mazoea akiwa ameanza kupata usingizi bila hata kula chakula cha usiku, maskini ya Mungu. Alijikuta kurupuka usingizini baada ya kusikia kitu chenye manyoya kikigusa mgongo wake. Alipokurupuka akaangaza macho yake kwenye kitu kilichomgusa na ndipo alipogundua kuwa ni mkono uliokuwa umevaa gloves. Alinyoka upesi na kuketi kitako kwa mapigo ya moyo akiwa anamwenda mbio kutazama kule aliposimama mmiliki wa mkono huo. Je, alikuwa ni nani? Twende mara hapa ili nikujuze kilichoendelea baada ya tukio hilo. Kumbuka kwamba simulizi unaipata yote kabisa sasa hivi ndani ya SMix app, lakini pia utaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix kwa kusubiri. Lakini ukitaka uipate yote mara moja, basi ndani ya SMix app inapatikana yote kabisa. Jinsi ya kuipata SMix app, ingia Play Store, search SMix app, ukiunganisha maneno yote matatu na kuwa neno moja, na pia hakikisha mwishoni kuna kuwa na p mbili. Twende katika sehemu ya 4. Kumbuka mtunzi ni Hans Maslin, msimuliaji wako ni mimi Director ON kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Alipoangaza vizuri ndipo alipogundua kuwa alikuwa ni David. David akaita huku mshangao umeijenga katika uso wake. David akashusha pumzi kwa nguvu kabla ya kuketi pembeni ya Mazoea. Akajiketisha vizuri huku bado akimwacha Mazoea akiwa katika uso wenye mshangao, bado asielewe maana ya ujio wake. Mazoea, David akaita kwenye uso wake na kumtazama Mazoea. Mazoea akamtazama kwa umakini. Naomba unisamehe kuchelewa kurudi. Lakini sio tu kuchelewa kurudi, bali kurudi pasipo kufanikisha lilonifanya mimi nitoke hapa. Bado Mazoea alibaki amemtazama asimuelewe ni kipi alichokusudia ukizungumza. David akaendelea kuzungumza mara baada ya kushusha pumzi nje kwa nguvu. Nilitoka hapa kwa lengo la kumtafuta mwanaume wa ndoto zako. Lile eneo ambalo tulimkosa kosa kumgonga na gari. Kwa bahati mbaya kila niliyemuuliza katika eneo lile na maeneo ya jirani, hakuna aliyemtambua. Akanyamaza kidogo akiuangaza uso wake chini kutokea kwa Mazoea alipokuwa ameugandisha. Mazoea akamtazama kwa mshangao asielewe maana ya yote. David akajishtukia akiita. David akanyoa uso wake na kumtazama. Kwa nini unafanya yote hayo? Unafanya yote hayo kwa nini David? David akatazama kwa macho yaliyoonyesha kuhitaji huruma kabla ya kuita. Mazoea. Mazoea akaganda tayari kumsikiliza alichokuwa ameenda ukizungumza. Siku ile nilipokuokota kutokea porini baada ya kunusurika kwenye ile ajali, ambapo bila shaka ulipenyea dirishani kwa sababu ulikuwa na vipande vyeusi sehemu za wazi za mwili wako vilikuwa vimetengeneza majeraha yenye kuvuja damu. Akasita kidogo akimtazama Mazoea aliyekuwa akimsikiliza kwa umakini kabla ya kuamua kuendelea. Lengo langu lilikuwa ni kusaidia kwa kuwa nakupenda na sio kukutesa. Kuingia katika mahusiano nami ilikuwa ni kama dharura tu, lakini lengo la kwanza ilikuwa ni kusaidia. Sasa kama lengo ni kusaidia, si kukutesa, kwa nini kuacha uteseke ili hali uwezo wa kusaidia nao Mazoea? Nafahamu maumivu ya mapenzi kwa kuwa na uzoefu wa kutosha kwenye swala zima la maumivu. Sitaki uendelee kuumia ili hali suluhisho lipo. Akanyamaza akipenyeza mafunda ya mate yaliyopita kwa uchungu mkubwa kooni mwake. Kusema ukweli, David alikuwa akimpenda sana Mazoea, ila hakutaka kuendelea kuangana na hisia zake ili hali anayempenda tayari anampenda mwingine. Akaendelea kuzungumza. Kwa hiyo Mazoea, nipo tayari kusaidia mpaka uhakikishe mwanaume ndoto zako anakuwa mikononi mwako. Na swala lile la mtaji nililoliongea mwanzo nitafanikisha tu punde utakapofanikiwa kumpata. Mazoea alijikuta akimwagikwa na machozi wakati akiendelea kumtazama David asiyefanania na maneno anayoyazungumza. Maneno yaliyokuwa yakitoka kinywani mwake yalikuwa ni ya busara kuzidi muonekano wake. Muonekano wake wa kibrazameni usingezani kabisa kama angethubutu kuzungumza hayo tena kwa mwanamke aliyempenda kwa moyo wake wote. Au ameshamaliza haja zake ndo maana ananiacha? Au ni kwa ananiacha kwa sababu nampenda Joel? Hivi kweli kuna mwanaume wa hivyo katika dunia ya sasa? Mazoea alibaki akijisemea mwenyewe wakati akimtazama David asiamini kile alichokuwa akizungumza. David akamvuta Mazoea na kumpa kumbatio takatifu, yani ilikuwa ni kama kumbatio la mwisho. Wote wakajikuta wakiangua vilio. Wiki moja baadaye, Tina, ni kweli unachokisema? Side alimtupia swali hilo Tina aliyekuwa ameketi kitandani akiutazamisha uso wake kwake, huku yeye akiwa ameketi kwenye kiti chumbani humo ndani ya makazi yao mapya waliyoyafahamu wenyewe tu pasipo mtu yoyote kuyafahamu. Yalikuwa ni makazi yaliyolengwa kumkimbia Mabonge, lakini maskini Tina hakujua kuwa kufanya hivyo ni kazi bure, kwa kuwa mwanaume wake huyo bado alikuwa akiendeleza penzi la siri baina yake pamoja na Mabonge, na hata mara moja moja alikuwa akikutana faraga na Maria kwa ajili ya kupeana dudu. Side hakuwahi kuwa na mapenzi na mtu yoyote, bali alichokuwa anakiangalia yeye ni mtonyo tu. Hata kukubali kukaa huko pamoja na Tina ni kwa sababu tu ya milioni 600 zilizokuwa zikimilikiwa na Tina. Yes baby, kwani haujapendezwa? Tina alimtupia Side swali hilo huku akiwa anajenga tabasamu pana usoni mwake. Saidi hakuzungumza kitu zaidi, akazusha pumzi kwa nguvu kupitia tundu za pua zake. Vipi baby, mbona hivyo? Tina akamtupia swali mara baada ya kuona hayupo sawa. Una uhakika hiyo mimba ni ya kwangu? Swali gani hilo sasa Saidi? Ah, swali halijaeleweka au? Huku akiwa amebadilika kidogo uso wake hukukunja. Jamani Saidi, sasa nitathubutuje kuzaa na mwanaume mwingine nisiyempenda? Na ni wazi kabisa unajua tangu nianze kukutana na wewe nimeacha kila kitu kuhusu biashara haramu za kuuza mwili. Hii ni yako Saidi. Saidi baada ya kukumbuka milioni 6 za mpenzi wake bado hazijatoa mikononi mwake, ikabidi aondoe uso wa hasira ulioanza kumtawala. Akalijenga tabasamu la bandia na kuanza kuzungumza kwa sauti iliyojaa upole. Na kwa nini umebeba mimba Tina na wakati bado hujajipanga? Tina akaachia tabasamu kabla ya kuanza kuzungumza. Kwani wasiwasi wako uko wapi baba? Wasiwasi wangu ni kwamba bado hatujajipanga. Unaniona kwamba sina kazi wala biashara. Tutawezaje kulea kiumbe mwenzetu kwa hali hiyo? Si nilikwambia na pesa kwenye akaunti yangu. Sasa wasiwasi wako uko wapi? Wewe cha kufanya tafuta biashara ambayo unaweza kuifanya alafu niambie. Mengineyo yote niachie mimi. Saidi akalazimisha tabasamu la uongo kabla ya kuzungumza. Nakupenda sana Tina wangu.
Hunishindi mimi Saidi wangu. Wakakutanisha makomo ya vichwa vyao kabla ya kukutanisha midomo yao kwa lengo la kubadilishana vimiminika vilivyokuwa ndani ya vinywa vyao. Ama kweli Saidi alijua namna ya kula na kipofu, na kama matonge alikula madogo madogo aswa. Baada ya muda mrefu kuteseka akitafakari penzi la Jimmy pasipo matumaini yoyote, ukichanganya na ushauri aliyopokea kutoka baadhi ya marafiki zake akiwemo ndugu yake Shenaiza, Saliha ilibidi akubaliane na swala la kuolewa na Mushrif. Kweli binti yangu, mama yake aliyekuwa wa kwanza kuzipokea taarifa hizo alijikuta akihoji huku akiwa mwenye furaha hivi usoni mwake. Saliha huku akikumbuka moja ya kauli ya Shenaiza. Kwanza huyo Jimmy yupo wapi? Una uhakika gani kama bado yeye anakupenda? Jaribio rahisi ni siku tulipokutana naye pale darajani. Ulimkimbilia mwenyewe kwa basha zako zote, lakini akajifanya kama vile hakujui. Bado nampenda wa hivi wa nini sasa? Alijikuta akitikisa kichwa chake kuitikia swali alilokuwa ameuliza na mama yake, machozi yakimvuja. Oh jamani, Mungu yuko kweli na makusudio yake. Yaani mwenyewe bila kulazimisha umeamua kukubali kuolewa na Mushrif. Ama kweli Mungu ni Mungu. Mama huyo alijisemea huku akinyanyua kutokea pale kwenye kocha alilokalia sebuleni na kumfuata Saliha pale alipokuwa ameketi kabla ya kujikumbatiza mwilini mwake. Saliha akaongeza kilio akiwa mwilini mama yake. Kilikuwa ni kilio cha kumpoteza Jimmy wake ili hali bado alikuwa na mapenzi naye. Japo mama hakuelewa hilo, alichojua yeye huenda binti yake alikuwa akilia kimadeko tu. Haikuwa hivyo. Waliendelea kubaki wamekumbatiana hivyo hivyo hadi pale mama huyo alipochukua simu yake ya mkononi na kuzitafuta namba za mume wake. Taarifa zile zilifanikiwa kumfikia babake Saliha aliyezipokea kwa bashasha, naye hakutaka kukawia, akaruka hewani na kutoka kwa baba yake Mushirifu, yani mzee Tarik. Taarifa hizo zilipokelewa kwa furaha zaidi na Mr. Tarik mara mbili ya ile furaha waliopokea wazazi wa Saliha. Hata zilipomfikia Mushirifu naye alipata furaha kubwa zaidi ya furaha walioipata wazazi wake. Alijikuta ile mudi iliyopotea awali ikirejea kwa kasi ya 4G. Aliachia tabasamu bashasha usoni mwake. Taarifa hizo zilimfikia akiwa ofisini mwake, akainyakua simu yake mezani iliyotulia tuli katika meza yake na kuisogeza sikioni mwake. Fanya maandalizi ya pati kubwa sana. Hadi kufikia wiki ijayo maandalizi yamekamilika. Ongea na mhasibu kuhusiana na gharama. Alizungumza maneno hayo huku akirejesha mkongo wa simu ile mara pake, akaachia tabasamu kabla ya kuzungumza kwa sauti iliyoonyesha furaha yake ya ndani zaidi. Deal done. Hicho ni kipare. Kibongo tunasema mchezo umekwisha, yani kazi imefungwa. Umeona bana, maajabu ya mapenzi. Tutayaona tu, twende. Najua umeshaona mengi, lakini ngoja takuonyesha mengi. Ndani ya ofisi hiyo hiyo upande wa Jimmy, yeye alikuwa mbali kimawazo. Mawazo yalimfanya aache shughuli zake kwa muda akishughulishwa na hilo lilomfanya waze. Na mawazo yake hayakuwa popote bali ni kwa mrembo Jamila. Hayo ndiyo maajabu ya mapenzi bana. Aliyakumbuka maneno ya Jamila siku ile alipokuwa akisindikizwa na mrembo huyo kurejea nyumbani kwake. Jimmy, naomba usinene malako ile nitakalolisema kwako. Ni kwa muda mrefu sana nimetokea kuzama kwako tangu kipindi tupo chuoni. Nadhani leo ndo nimepata muda mzuri wa kuzungumzia swala hili. Nakupenda sana Jimmy, na naomba niwe mkeo wa ndoa kabisa. Umeona bana? Haya ni maneno yangu, na nakukumbusha kwamba tunaongelea maajabu ya mapenzi. Alizishusha pumzi kwa nguvu wakati akiyatafakari maneno yale, akikiri moyoni kumpenda mno Saliha, lakini pia alifahamu mno mchango wa Jamila mpaka yeye kufikia hatua ya kuinuka tena upya kimaisha. Je, afanyeje? Amkubalie Jamila kwa kuwa alimsaidia au aendelee kumsubiria Saliha wake? Huenda siku akaonana. Ni upi ushauri wako kuhusiana na swala hili la Jimmy? Eti tuambie, amsubiri Saliha au akubali na Jamila? Najua unajua kwamba tayari Saliha ameshamkubalia Mushrif. Lakini usisahau kwamba Jamila, Mushrif pamoja na kijana Jimmy wanafanya kazi ndani ya ofisi moja. Una nini cha kumshauri? Dondosha comment yako hapo juu upande wa kulia kama unasikiliza kupitia SMX app, na kama unasikiliza kupitia YouTube dondosha comment yako hapo chini ukimshauri Jimmy afanye nini, wakati tukiendelea na simulizi yetu tamu kweli kweli yenye kusisimua, maajabu ya mapenzi. Embu tufike sehemu ya urabu hapa tupate kuchaba mambo Maana si ni wambea kweli kweli. Masinde Ba. Wakati mawingu mekundu yameshajitokeza angani yakilipokea jua lililokuwa tayari kuzama, ndani ya baa iliyokwenda kwa jina la Masinde maeneo ya Tegeta Kibaoni, alionekana baa mmoja mwenye mwili mnene ulionegeshwa na kitambi kilichoshuka hadi mapajani, akiwa amezungukwa na walembo wasiopungua 7, kila mmoja akiushika mwili wake. Eta mchezo nini? Masinde ndilo jina lilompa umaarufu mjini hapo na ndiye aliyekuwa mmiliki wa hiyo baa ambayo mida ya usiku mabamedi wake hutumika kama machangu doa. Mbona hamnywi pombe kabisa nye? Pumbavu sana nye. Yaani mimi natumia hela bana. Ah, sio hela bana. Hela wanazo wale wauza mkaa. Mimi nina pesa. You know what I'm talking about? Yes, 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 yes. Nina pesa mimi na huu ndo wakati wa kutumia pesa zangu. Kuleni pombe malaya nyie. Masinde aliyezungumza kilevi alisababisha mabinti yao wachukue chupa za pombe zilizopo mezani na kuanza kuzigwida kwa fujo. Namna hiyo bwana. Yaani mimi nitoe hela? Ah, mbona hela bwana? Nitajipiga makofi sasa hivi. Nitoe pesa alafu mshinda kuzitumia? Ah, naumia sana yani. Pesa zipo hapa ndo mgodini. Mafara nyie. Mabinti wakaachia vicheko licha ya kuwa walitukanwa. Hiyo ndo jeuli ya pesa bwana. Ndipo utakubali kwamba na yule msanii aliyewahi kusema ukiwa na pesa ukianzisha hata dini watu watakuamini. Kwa kuwa mabinti hao walikuwa wakipatiwa pesa, basi matusi walikuwa wanaona kama maneno matamu ya kusifiwa. Mara muda huo simu ya mkononi ya Masinde iliyopo mfukoni mwake ikaanza kuita. Nani tena anakarisha starehe zangu pumbavu? Alijisemea akijipinda na kuingiza mkono mfukoni mwake na kuchukua simu hiyo. Akaichukua. Hebu angalia mara gani ananipigia simu leo. Huku akimpatia simu hiyo inayoita mmoja kati ya mabinti waliomzunguka. Binti akaichukua. Hepi kazini. Binti akataja kwa sauti ya kumweleza Masinde baada ya kulisoma jina lililokuwa limetokea kwenye kioo cha simu hiyo. Hebu leta, unashikaje simu za watu wewe? Shobo tu. Masinde alizungumza kilevi huku akipora ile simu kutoka katika mkono wa yule binti. Akanyenyua kutoka pale alipokuwa ameketi huku akiomba njia, simu akiwa ameweka kiganjani mwake. Akaanza kupiga hatua za kilevi kutokea katika eneo lile, akaipokea baada ya kuhakikisha kwamba amesimama mbali na eneo hilo. Habari mama. Huku akijaribu kuficha sauti yake ya kilevi. Upo wapi Masinde? Ah, nipo maeneo ya nyumbani hapa. Acha uongo. Mbona nyumbani kwako kumefungwa? Sauti ikapenya kwa ukali katika sikio la Masinde mara baada ya mzungumzaji wa upande wa pili kuzungumza kwa ukali. Ishawaso. Masinde alizungumza kwa sauti ya chini huku akigandua simu yake ile sikioni mwake kabla hajarudisha tena. Sikia sasa, wewe nisubiri hapa hapo nakuja. Masinde, nikusubiri wakati unajua kama mimi nina mume na hii ndio mida yake ya kurudi. Sasa ulifuata ni sasa wakati unajua kabisa kwamba ndio mida ya mume kurudi. Nimekuja kukuuliza kwamba mimi ni mjamzito, tena ni ujauzito wako. We, usiniambie. Huku akizungumza kwa sauti ya chini iliyomfikia upande wa pili. Haya, si ndio mambo yale ambayo mwanamke akikupenda anaweza kukupa mtoto ambaye sio wako au kukunyima mtoto aliye wako ikitokea kinyume chake? Unasemaje? Hapana, sijasema kitu mimi. Eti kwani nimesema kitu mimi? Wewe jitekeze tu. Sasa niambie tunafanyaje? Na nimeshamwambia mume wangu kwamba nina ujauzito. Yaani ujauzito wangu unampa mwanaume mwingine kwa sababu tu ya mapenzi yako? Acha bana. Huo ni wangu na utabaki kuwa wangu. Tangu siku ile ulivyoniambia kwamba nimwagie nje, upo siku za hatari, mimi nikajua hapa napata mtoto. Yaani kiungo changu alafu nipangeni mwagie nje? Hapana. Na hiyo mimba ni yangu, na kama ukimwambia ukweli akikufurumusha, njoo kwangu, nyumba ipo, utajiri upo na utamu kama vile vile ulivyopata mpaka ukamtokana mmeo. Au sio wewe? Naongopa. Masinde, unazungumzia nini sasa? Sauti ikasikia upande wa pili ikizungumza kwa jazba kabla ya simu kukatwa. Amekata simu. Masinde alizungumza huku akiangalia kioo cha simu kilichoonyesha ni kweli simu imekatwa. Sasa kama alitaka alete ukali wake na utemi, alikuwa na haja gani ya kuniambia sasa hivi wakati anajua mume wake yupo? Upuuzi huu. Na lazima nikomalie ujauzito wangu, na uzuri simu yangu na rekodi automatically. Masinde alijisemea kurejesha simu yake mfukoni. Akaanza kuzipiga hatua kurejea kule kwenye meza alipoacha mabinti wakijisosomola. Nye, mnataka fimbo eh? Mbona mkuli pombe? Yaani tangu mwanzo hizo chupa 50 hazijaisha. Mnanitania nyie? Alichombeza wakati akiwa ameshawasili kwenye meza ile.
Huyo ndo Masinde bwana, mwanaume mstaarabu kweli kweli. Pale ukutanapo naye bado maji hajajaa katika kichwa chake, lakini kinyume cha hapo ndo kama hicho unachokishuhudia kwa mabinti yao. Masinde ni mwajiriwa mmojawapo wa kampuni moja anayofanya kazi mwanadada Happy. Kwa muda mrefu sana Masinde alikuwa akivutika kimapenzi mwanadada Happy, lakini ukaribu wa Happy pamoja na Michael ulikuwa ni kikwazo kikubwa sana kwake kuweza kufikisha hisia zake. Kwa bahati Michael akapotea katika uwepo wa macho yake, na hapo ndipo alipoanza kujipeleka karibu na Happy, akatupia nyavu na kama alivyotegemea nyavu hizo zikacheua na kumnasa samaki wake. Penzi lao likaanza. Si kwamba Happy alikuwa akimpenda Masinde, la hasha, bali aliamua kuingia katika mahusiano naye ili kuondoa upweke aliokuwa nao pamoja na hisia kali za kimapenzi zilizokuwa zikimshambulia mwili wake. Kwa muda mrefu vitu alivyokuwa amevikosa kutokea kwa mume wake, basi ilikuwa ni heri kwake kuvitafuta kwa mwanaume yoyote bila kujali ana vigezo anavyovihitaji au la. Na ndipo hapo akaamua kumkabidhi Masinde. Masinde hakufanya hiana. Ilikuwa ni kama mtego mara ya kwanza kudungwana, na ndipo mimba ikatungwa. Japo Happy alimweleza kuwa yupo katika siku zake za hatari, hivyo awe makini, lakini mwanaume Masinde hakuelewa. Aliona hiyo ndo nafasi yake ya pekee ya kuwa milele na mwanadada Happy. Alijua kuwa akimpachika kiumbe basi ingempa nafasi kwake kuwa naye, kwa kuwa tayari wangeshakuwa wameunganisha undugu. Alikiri kumpenda swa na tayari kichwani mwake alishamhesabia kwamba ni mke wake mtarajiwa. Alivunjika moyo baada ya Happy kumweleza kuwa yeye ni mke wa mtu, lakini alimweleza hayo ikiwa tayari washakutanisha makojoleo yao na tayari ujauzito ulishatungwa siku hiyo hiyo ya kwanza kukutana. Happy baada ya kuikata ile simu kwa akionekana kuchanganyikiwa, kaanza kuzipiga hatua kurejea nyumbani kwake, moyoni akijutia kwa nini aliamua kumweleza ukweli Masinde ili hali uwezekano asili ya kubaki moyoni mwake na kumbambikia mumewe ulikuwepo. Lakini upande mwingine alijifariji kwa kujiambia kuwa ni sawa kufanya hivyo mapema ili kujilinda, maana la sivyo hesabu za miezi ya ujauzito huo zingemuumbua tu. Ikabaki kuwa majuto ni mjukuu, na kama ni siri basi haikuwa kwake peke yake, ilishakuwa siri ya watu wawili. Je, kuna siri ya watu wawili? Na sasa itakuwaje? Usiombe hii ikutokee, na kama we ni mwanaume umeingia katika ndoa, jitahidi sana kumpa sababu mkeo itakazomfanya asichepuke na wala kujuta kwa nini aliingia katika ndoa na wewe. Lakini pia mwanamke ni aibu sana kuzaa nje ya ndoa. Jitahidi kubaki na mumeo kama kuna sababu ya msingi, omba baraza la wazee lishughulikie swala hilo, au hata taraka kama sheria ipo upande wako. Ona sasa aibu iliyoingia kwa mwanadada Happy. Sijui labda mumeo asigundue na Masinde abaki kutunza siri hiyo ya kiumbe kilichopo tumboni mwake. Lakini kinyume na hapo ni aibu ambayo hata shetani mwenyewe anaweza kufumba macho asione pindi itakapobumburuka. Turudi nyumbani kwa Bwana Mapesa, mwite Mr. Mapesa. Siku tatu baadaye, asubuhi tulivu ya Jumapili ilikuwa tayari imeshachanganya ndani ya nyumba ya mzee Mapesa. Sebuleni kulikuwa na watu wawili wakiwa wameketi kwenye sofa wakibadilishana mawazo. Ni Mr. Mapesa mwenyewe pamoja na kijana wake mpendwa Joseph. Ilikuwa ni siku moja pekee tangu arejee akidai kuwa ameamua kurudi baada ya kulikamilisha alilokuwa ameliendea huko mbele. Mimi niseme tu japo sijamuona huyo binti, lakini mamako ameniwakilisha vyema kabisa na amesema kwamba ni mzuri na ana adabu sana. Hongera kwa hilo kwanza. Mr. Mapesa alizungumza akiwa amejengwa na tabasamu usoni mwake huku akiwa amekunja nne akimtazama kijana wake. Joseph naye alipokea tabasamu hilo na kuachela kwake pana zaidi ya lile. Nashukuru, nashukuru sana mzee wangu. Kingine labda nipende kusema maisha ya ndoa ni tofauti sana na girlfriend na uchumba. Maisha ya ndoa ni zaidi ya nusu ya maisha yote ya binadamu. Uvumilivu, busara, hekima vinahitajika mno sana ili kufika hapa tulipofikia wazazi wako. Akasita kidogo akimtazama kijana wake kabla ya kuendelea akiwa amepunguza sauti yake. Labda nikwambie tu kitu kijana wangu. Japo hili swala alipaswa kuelezea babu yako, lakini naomba nikwambie. Mwanamke anahitaji sana kupendwa, kuheshimiwa, kuliwaziwa na kudekezwa. Lakini yote hayo bila kuhakikisha kwamba anafika kileleni ni kazi bure. Huku akimtazama kijana wake kwa umakini kabla ya kumpachika swali. Sijui umenielewa lakini. Ndiyo baba, mwanamke bila kumfikisha kileleni kwenye tendo la ndoa ni kazi bure. Lakini ona sasa maajabu yalivyo. Unaweza kumfikisha kileleni kila siku, lakini ukashindwa kufanya yale niliyokueleza awali, basi kazi ni bure. Sijui umeshaona hapo mwanamke alivyo kiumbe wa ajabu. Huku akiachia tabasamu.
Joseph naye akaachia tabasamu huku akiitikia. Ndio maana kwenye Biblia tunaambiwa kwamba tuishi nao kwa akili. Akili gani zilizozungumziwa hapa? Ndio hizo za kuweza kutambua mkeo anahitaji nini. Cheza na akili yake. Yale anayoyapenda basi wewe ndio uwe unakomaa nayo kumfanyia huku ukijiepusha na yale asiyoyapenda. Basi hapo umemmaliza. Na kuambia utadumu naye. Si mama yako unamuona tupo naye mpaka sasa hivi? Si kwamba hatugombani, tunagombana sana. Sema nafahamu nini cha kufanya. Kuishi na mtu mwanangu inahitaji kazi kubwa mno. Oh, kumbe mtu mwanae mko hapa. Hivi mimi nataka kanisani leo kweli? Mama Joseph aliyevalia kimtoko alizungumza akifika sebleni na kusababisha maongezi ya wawili hao kukatika kwa muda. Ukienda wewe inatosha, tumeshakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo atakayefanya lolote mmoja wetu ni sawa tumefanya wote. Mr. Mapesa alizungumza akitania kabla ya kuendelea kuzungumza baada ya kuvikata vicheko vilivyopita baada ya kauli yake iliyokuwa imejaa utani. Ya bwana, nampa kitchen party hapa kijana wangu. Mama Joseph huku akiachia tabasamu akajiketisha karibu na mmewe. Sasa mume wangu, huku akishika mikono ya mumewe na kuchezea chezea viganja vya mume wake huyo. Niambie la Azizi, mimi ndo naenda. Wapi? Ndo kanisani au? Nitaenda huko then nitapitia saloni kabla ya kwenda kwenye kile kikao nilichokuambia usiku. Okay sawa, lakini usichelewe kurudi. Sawa mume wangu. Huku akimwachia busu la mdomoni mara baada ya kukutanisha midomo yao. Jose mwanangu, bye. Huku akimwendea Jose na kumpiga naye busu la shavuni. Kisha huyo akaanza kuzipiga hatua kuelekea mlango kabla ya kufungua. Akatoka ndani humo na kuondoka zake. Mr. Mapesa na Joseph bado waliendelea na mazungumzo yao ya kiutu uzima. Nusu saa baadaye mlio usioendelea ukasikika kutokea kwenye simu ya Mr. Mapesa. Mlio ulioashiria kuna ujumbe mfupi wa maandishi umeingia. Akachomoa simu hiyo kutokea mfukoni mwake na kuanza kufungua ujumbe huo. Aliyatoa macho akiusoma ujumbe huo. Wamepaki gari nje ya jengo la hoteli ya Pude maeneo ya Magomeni Mapipa. Yupo na kijana sharobaro fulani hivi, bila shaka ni mwanamuziki. Ulikuwa ni ujumbe uliotoka kwa kibaraka wake aliyemuweka amfuatilie mkewe kila nyendo anayoienda. Baada ya Mr. Mapesa kusoma ujumbe ule, akaanza kushughulisha vidole vyake kujibu ujumbe ule. Endelea kuwepo hapo hapo na hakikisha kwamba hawakushtuki. Mimi nakuja. Akatuma ujumbe huo na kuirudisha simu yake mfukoni mwake. Akajiinua kutokea pale alipoketi. Jose akaita. Naam baba. Natoka mara moja, kuna dharura kazini. Huku akizipiga hatua kuelekea mlango. Sawa. Jose akajibu huku naye akijiinua pale alipoketi na kuelekea upande wa vyumbani. Mr. Mapesa akafanikiwa kufika nje na kuingia ndani ya gari yake baada ya kuzitoa funguo mfukoni mwake na kufungua mlango wa gari hiyo. Akawasha engine na kuanza kuchoma mafuta kutokea eneo hilo. Upande wa mkewe, mpenzi, unajua kuna gari linatufuatia kwa muda mrefu na kunatoka Mabibo. Gari gani hiyo? Huku akijipindisha kuitazama gari hiyo kupitia kioo chake cha upande wa kulia. Achana naye, hatufuatilii sisi huyo. Atakuwa nani wakati mume wangu nimemwacha nyumbani na anajua kwamba anaenda church? Tushuke bwana tukale la zetu, maana hapa nimeloa, natamani tu kuzipata hizo raha nilizosimuliwa na Joyce. Jamaa akaachia kicheko. Ulisema unaitwa nani vile? Jackson. Oh, Jackson, una jina zuri. Ni sharobaro mwenyewe. Unaonekana kakubwa kenyewe lakini bado hutaki kuzeeka wewe. Mama Joseph alizungumza akisababisha waangue vicheko. Wakafungua milango na kushuka ndani ya gari hilo. Ila chombo ya bosi nayo mtu kudadeki. Hebu cheki zigo lile. Ngoja nami siku nijipongeze bwana. Kwani shilingi ngapi? Kijana aliyepewa kazi ya kumfuatilia mke wa bosi wake alizungumza akiwa ndani ya gari lake aliyoegesha karibu na gari ile aliyoshuka mke wa bosi pamoja na yule sharobaro, huku akimtazama mke wa bosi wake huyo aliyekuwa anazipiga hatua pamoja na sharobaro wake wakiwa wameshikana viuno. Muda huo huo simu yake ikaanza kuita, akaipokea. Bosi, vipi wameshaingia? Ndio wanaingia hapa. Haya, hakikisha unafahamu namba ya chumba wanachoenda kuingia. Mimi nakaribia hapo, muda si mrefu nitafika. Huku ukisikika mlio wa gari hiyo ikiwa katika spidi isiyo ya kawaida. Sawa, simu ikakatwa. Akaiweka mfukoni na kuchukua bastola yake kutokea kwenye dashboard ya gari hiyo na kuiweka mkononi mwake. Akaushika mlango ile anataka kufungua, macho yake yakatua kwenye kioo cha upande aliyokuwa ameshikilia mlango huo. Akagandisha macho yake akitazama kwa mwanadada aliyekuwa akimuona kupitia kioo cha gari hiyo, akizipiga hatua za madaha kuelekea upande lilipo gari lake. Huyu, alijisemea huku akiwa ameganda kumtazama mwanadada huyu aliyekuwa amekaribia kufikia gari lake. Je, mwanadada huyo ni nani?
Na kwa nini jamaa agandishe uso wake kumtazama? Vipi naye Mr. Mapesa atafanikiwa kumfumania mkewe au ndio atamchukua dada naye kuchukua chumba humo ndani? Pengine akimaliza nawe mdada ndo aweze kumtafuta mkewe. Nawaza tu kiukweli, mwenye sijui. Kuwa bingwa wa kutabiri kwa kuacha komenti yako hapo chini. Utabiri yatakayokuja katika sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 5 ndani ya Maajabu ya Mapenzi. Ni Maajabu ya Mapenzi kwa sababu Bwana Mapesa tayari kwanza ana nyumba ndogo ambayo ni Viki, bila kusahau kwamba anashare mapenzi na mtoto wake. Wakati huo huo mke wake akiibiwa, yeye ana maindi. Amechukua bastola atakuwa anaipoki vizuri, lakini mara anatokea dada mmoja mkali. Waleo wanaita pisi kali. Jamaa atafanyaje? Akamwokoe mkewe au apambanie pisi kali? Dondosha maoni yako hapo chini. Ungemchagulia, ungekuwa ungefanyaje? Ungepambania mke au ungepambania pisi kali? Paka kieleweke. Mimi ni Director Owen, mtunzi ni Hans Maslin. Tukutane sehemu ya 5, Maajabu ya Mapenzi.